Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.
Naitwa Mwasiti Ali Saidi, ni mwajiriwa wa Mazava. Haja yetu kubwa, tunahitaji tusitishiwe mkataba wetu kwa sababu meneja wetu mpaka dakika hii hakuna mwafaka wowote zaidi ya kutudhulumu haki zetu, na sisi ni wafanyakazi wa Mazava. Tumefika saizi asubuhi kuja kazini, tunafungiwa mageti, tunaletewa mapolisi. Ukiangalia sisi ni waajiriwa na tuna vitambulisho vya kazi, na hakuna bosi yoyote aliyetoka kule getini kuja kutuambia kwamba leo hakuna kazi, rudini nyumbani. Na tunafungiwa geti, hatujajua hatima yetu mpaka saizi ni nini. Kwa mheshimiwa, popote ulipo, Mheshimiwa Magufuli, kiufupi watu wa Morogoro tunanyanyaswa. Tumetoka mavijijini kwetu kuja kutafuta maisha kwa ajili ya kuwasaidia wazazi wetu na ndugu zetu na watoto zetu, tunakuja kunyanyaswa kama hivyo, hawataki kutupa haki zetu. Wao wana kazi ya kula rushwa na kugawa rushwa. Sisi tunanyanyasika. Mshahara tunaandikiwa 150,000, tunapata 130,000, 120,000, na ukiumwa unakatwa, ukiomba ruhusa unakatwa. Tumevumilia kwamba tunajua tunapokaa nyumbani tutafanya nini, tufanye kazi, na kama tufanye kazi tuendelee kufanya kazi, hata kama mshahara mdogo, ipo siku utapanda, tunavumilia. Lakini bado hapo hapo wanatuona sisi akili hatuna, wanaendelea kutunyanyasa, watuambia turudi nyumbani miezi mitatu tutalipwa nusu ya mshahara. Mshahara wenyewe shilingi 50,000, ndani ya miezi mitatu unakidhi mahitaji. Alafu hapo hapo barua zao wanakuambia likizo bila malipo. Tukaambia kama vipi, sitisheni mkataba kwa muda, tukirudi tutasaini mkataba mpya. Hawataki hivyo vitu. Kesi wanakuambia iende mahakamani, iende wapi? Wakati sisi hatujatia fujo wala nini, tukifika kazini tunafanya kazi kama kawaida. Na mwenzetu amekamatwa usiku wa saa 6 na maaskari, hajafanya kosa lolote, amekamatwa kwa ajili anatetea haki zetu na hatujui hatima yetu.
Naitwa Zainabu Omari Hossein, mwenye namba ya kazi 3848 na nimeajiriwa na Mazava. Nataka nimuulize mwajiri, je, kama ni yeye 120,000 hiyo ataniingizia mimi kila mwezi nusu yake 60,000. 60,000 yeye anaweza kalipa kodi ya nyumba, anaweza kalipa bili ya maji, anaweza kajikizi mahitaji yake na familia yake. Ikiwa sisi wafanyakazi hatujakubaliana na hicho kitu, mwajiri ilipaswa atuulize, atuambie tukati letu liwe moja. Mwajiri anachukua baadhi ya wafanyakazi, viongozi wetu anawaambia, nendeni kawaambieni, watake wasitake wataenda nyumbani. Hatukatai kwenda nyumbani kwetu, ndio tulikotoka. Ila tunachokitaka, tunataka haki yetu kama mshahara kamili, atulipe mshahara kamili, kwa sababu alikataa ubinadamu.
Kwa majina yangu naitwa Philbert Daniel Kiege, mfanyakazi wa Mazava. Wanasema tuende nyumbani miezi mitatu. Hiyo mitatu sawa, tunakubali kwenda nyumbani kwa sababu yeye ndo ameamua. Je, haki yetu kama wafanyakazi tutaipataje? Na yule ni mwekezaji, ana uwezo wa kwenda akasema mimi sirudi. Je, sisi tunajuaje haki zetu tutazipata wapi? Hicho ndo tunachohitaji kujua kama wafanyakazi wa Mazava. Lakini uongozi wa Mazava haukukubali kukaa na sisi kwamba tuzungumze. Jana waliitwa wawakilishi wetu wakaenda ofisini kuzungumza na uongozi, lakini baadhi ya watu walikamatwa na kupigwa. Hivi ninavyoongea kuna wengine wawili wamekamatwa wako ndani. Hatuelewi sababu ni nini ya wao kukamatwa. Tunachohitaji ni kujua sisi haki yetu iko wapi na tutaipataje.
Naitwa Shakiru Hassan. Wapi jamani, leo hii haki iko wapi? Hivi kweli Rais Magufuli taarifa hizi anazo? Hivi angalie namna gani utendaji wake wa kazi, na watu tunamsifia na watu tunamkubali. Leo hii kweli taarifa hizi zimemfikia? Leo hii taarifa hizi kweli bungeni zimefika? Leo hii ndani ya nchi yetu hakuna mtu yoyote ambaye kiongozi aliyotoa tamko la kusisishiwa watu wafunge viwanda. Leo hii tamko hili sisi hatujalipata kwa rais yoyote wala kwa kiongozi wa aina yoyote. Leo hii tunapewa taarifa hii kiholela holela. Jamani, tunaomba mtusaidie, mtuangalie viongozi, msije mkaponza kazi zenu kuanzia ngazi za chini mpaka za juu. Magufuli huwa hana masiara. Taarifa hizi zimfikie na yeye afuatilie kwamba yule ambaye aliyekuwa yuko juu kama analeta ujanja basi amshushe chini, na kama yule aliyokuwa chini yupo ni ngazi ya haki na anatufuatilia basi ampandishe juu. Kwa kweli Mungu tunamuomba atusaidie kwa hili janga ambalo tuko nalo. Bwana wa Mazava, tusaidie jamani.
Hao ni
Wafanyakazi wa Mazava ambao wamekaa hapa takriban masaa 5 tangu saa 12 za asubuhi wakisubiri muafaka kutoka kwa baina ya viongozi na wao ili wajue hatima yao dhidi ya hili swala ambalo linaendelea kuzuiliwa kuingia katika kiwanda. Nikiripoti kutoka hapa Komoa mjini Morogoro, ni mimi Gladys Malanda, Kongwe TV.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kongwe TV.